Kitu kingine ambacho ni tofauti ambacho nimeamua ni share na nyinyi ndugu zangu ambao mnaendelea kunifuatilia na mnaendelea kusupport kazi ambazo naziachia na ambao mnaendelea kujifunza na kujua vitu mbalimbali kuhusiana na music production. Cha kusisitiza ni ya kwamba usubscribe, ulike, ushare na ucomment kama utapenda kitu ambacho nimekifanya siku ya leo. Ni project ambayo sijapiga vitu vingi, nimepiga vitu 13 tu. Project tunaweza tukaisikiliza kidogo alafu tukaendelea. Acha nitoe labda mastering maana hapa na okay. Nadhani mpaka hapo tunaweza tukawa tumesikia kuanzia intro mpaka verse jinsi ambavyo ina sound. Ila nimepiga vitu vichache sana, nimepiga na nimetumia plugin ambazo ni ndogo na nyingi sana ni plugin za ndani ya FL mpaka nimepata sound kama hii jinsi ulivyosikia hapo. Nitaanza kupiga part, tuangalie kitu cha kwanza mpaka cha mwisho. Kitu cha kwanza nilipiga kodi nitoa kwenye Toxic. Hii ni plugin ya ndani ya FL. Nipiga hizi ni Angel Up, nipiga mizunguko kama hivi. Yeah, hizi ni Angel Voice ndio nilizozipiga na mzunguko wangu kama hivyo nilivyoipiga hapo kwenye kodi jinsi ilivyokaa ni hapa. Kama hivyo. Na kitu cha pili nilichokipiga ilikuwa ni drums ambazo ni hizi hapa, nilizitoa kwenye, kuna drums ambazo kwanza hizi juu ni zimute. Kuna drums ambazo nilizitoa kwenye hii plugin ambayo inaitwa Drums Best VST. Hapa nitumia snare tu hizi, hii na hii, kwa maana ilikuwa na sound kama hivi. Kwa ndani nimepiga kama hivi. Nikaja kuiongezea na hii hapa. Nikaja kuongezea na hii precautions tena hapa. Hii imesound kama hivi. Yeah. Nimekuja tena kuongezea kitu snare. Iko na chop kama hiyo, nikaja kuongezea na claps. Yeah, kama hivyo. Nikaja kitu namba 3 ambacho ilikuwa ni Hyper Covers. Nimetumia muted guitar. Baada ya kutumia muted guitar kwenye Hyper Covers nimeipiga kama hivi. Nimepiga kwa mizunguko miwili, kwa maana ni huu kama unavyoona, na hii nimeunganisha na hii na huu, kwa maana ni bass, ni mid, ni high, ni mid na ni bass.
Hivyo nikija kuipiga namba 4 ambayo ni Morpheme. Hii ni gita ambayo nimeitoa kwenye Morpheme Morphine, nimeipiga kama hivi. Hii ianzie hapa kama hivyo, kwa maana nikaja kupiga kitu namba 5 nimeitoa kwenye flex. Namba 5 nimetoa kwenye flex, iko na sound kama hivi. Nimeimix kama sikosei, ya nimewekea reverb na stereo shaper. Mara kwanza ilikuwa na sound hivi, baada ya kuwekea reverb na stereo shaper ikawa na sound smooth zaidi. Ya nikaja kuweka namba 6 ilikuwa ni bass, nimeitoa kwenye hii hapa plugin ya ndani ya FL inaitwa Harmonize. Nimepiga bass ndo ambayo imeanza kwenye verse, ndo bass ambayo nimeanza nao kwenye verse wakati napanga. Ya kama hivyo. Kiju namba 7 ilikuwa ni contact. I mean ni contact, nilipiga ni saxophone kama sikosei. Ya ni alto saxophone. Nimepanga kama hivi. Ya kama hivyo. Nimekuja kitu namba 8. Kitu namba 8 ilikuwa ni jazz guitar, nimetoa kwenye DSK10 kama hivi, plugin ndani ya FL na pia kama hivi. Okay, nikaja kitu namba 9. Hii ni ya nimepiga huku huku, ina sound kama hivi. Ya kama hivyo. Namba 10 ni kwenye drum bass, nimechukua kiki nimeipanga kama hivi. Ya kama hivyo. Nikaenda namba 11, nikaenda kwenye Love It, nikachukua ni alto saxophone kama sikosei. Ya ni alto saxophone kwenye Love It, ilikuwa ina sound kama hivi. Ya ni hivyo.
Nikaenda kitu namba 12, ilikuwa ni blue bass, nilipanga kama hivi. Nikaenda kitu cha mwisho namba 13, ilikuwa ina sound kama hivi. Ilikuwa ni saxophone ile ile ambayo nilipiga kule, nilikopi na kuipaste kwenye layer nyingine, alafu nikaipeleka kwenye mixer track, nikaishusha sauti, maana nataka isound katikati ya verse alafu isisikike sana. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha mwisho ambacho nimekipiga, tuisikilize. Inaona tumeshaisikiliza. Kwa hiyo nilichokifanya tu ni kuipaste na kuipeleka kwenye layer nyingine, na nikaipunguzia sauti. Nikaenda kwenye mastering, nikachukua plugin ya kwanza Maximizer, nikaboost low frequency, nikaja kushusha mid, nikashusha na high kidogo, nikachukua na kuboost tena beat kwa kutumia Blood Overdrive, nikaja kuweka leveling ya beat ili isizidi kwenye viwango vya mastering, nikaiwekea na soft clipper ili isizidi viwango vya mastering, maana wakati unafanya mastering haitakiwi ipite kwenye positive 0 hapa. Hapa inabidi iwage ina peak kwenye positive 0, isizidi. Kwa maana ukiona mfano hii ambayo inapigia kwenye 21 hapa, na nikiplay beat nzima Okay, my name is Black Star Music TZ. Nikutakia usikilizaji mwema wa vipindi vyangu. Pia kwa wale ambao wanahitaji kuwa karibu na hii channel, ningeomba kusubscribe, kulike, kushare na comment my video. Na pia ningeomba kwa kushare kwa watu ambao wanahitaji kujifunza music production, jinsi gani ambavyo wanaweza wakapiga beat kwa kutumia computer au software ya FL Studio. Nikutakie usikilizaji mwema wa vipindi vyangu na siku njema. Ciao.